Vipi, mimi naitwa Chris Favors. Niko Mwanza, nilikuja kwa mambo mengine mengi sana, lakini mbali na mambo ambayo yamenileta huku Mwanza, nikaona isiwe tabu nije mpaka huku ambako kwenye msiba wa DR-SHIKA. Unafahamu DR-SHIKA amefariki siku si nyingi sana, na inawezekana ulipata ama ulitazama hizo taarifa kupitia hapa SNS, lakini mimi kama Chris baada ya kufika Mwanza nikasema itakuwa ni vizuri zaidi kama nije kutembelea hapa nyumbani kwake kijijini kwao, kufahamu ndugu na nini ambacho kilikuwa kinamsumbua na vitu vingine kama hivyo. Ni kilomita kama 50 hivi ama naweza kusema chini ya hapo kutokea Mwanza mjini kufika hapa kijijini kwao. Ni kijiji cha Nyanguge wanakiita hivyo, au sio? So nipo na kaka yake hapa ambaye tutazungumza naye kidogo kutaka kufahamu kuhusu DR-SHIKA, lakini vile vile kuhusiana na familia yake kiujumla. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari.
Salama kabisa. Kwanza poleni na msiba.
Hatujapoa bado tunaendelea na maumivu ya ndugu yetu aliyetuacha. Si muda mrefu, ni kuamkia tu hiyo tarehe 23 saa 4 karibu na nusu aliaga dunia.
Okay.
Na mazishi yake yalifanyika siku ya Jumatatu masaa ya saa 9 humo ndio yalifanyika hayo mazishi.
Okay.
Mpaka sasa tuko kwenye maombolezo tu na kuzidi kumkumbuka mwenzetu ametuacha.
Okay. Na wewe ni kama kaka yake, ni kaka wangapi ama mlikuwa wangapi kwenu?
Mimi ni kaka yake wa kwanza kwenye familia ya mzee wetu Kidola.
Okay.
Kidola ndio babu yetu.
Okay. Na mlikuwa wangapi?
Sisi tuko kwenye 12.
Okay. Labda kwa watu ambao walikuwa wafahamu, ni kipi ambacho kilikuwa kinamsumbua DR-SHIKA, na je, hilo jina ndo ambalo anatambulika nalo huku, manake sisi tunamjua kama DR-SHIKA.
Dr. Shika kwanza ni jina la kubatizwa na mama baada ya kumzaa akiwa bado mchanga.
Yeah.
Basi sisi asili yetu, ukizaliwa mtoto lazima jina la kwanza ulipate hilo la asili.
Okay.
La asili linalofuatana na mazingira ya Kisukuma.
Okay.
Basi alibatizwa hilo la jina la Shika, na ndio hilo alilolisomea au kutembea nalo, na ndio hilo lililokuwa na nguvu ya kutangulia kutamkwa kwake mbali na mengine ya ubatizo ya kanisa.
Okay. Okay. Na ni kipi ambacho kilikuwa kinamsumbua sasa ambacho kimepelekea mpaka umauti wake?
DR-SHIKA sana sana kitu kilichokuwa kikimsumbua kilionyesha kwamba ni cha muda si mfupi, kinaonekana kwamba kimemchukua muda mrefu, lakini nafikiri tu alikuwa akishughulika na mambo yake ya kawaida huku akiwa naumwa, sababu afya yake ilivurugika akiwa hapo nani Dar es Salaam, na yakawa mtu anaonyesha hali ya kukondeana huku akifanya mambo yake na marafiki zake, lakini alilazwa hapo Muhimbili kama wiki kama mbili hivi. Baadaye alipata nafuu akatoka. Alipotoka pale, nafuu hiyo ilimpelekea basi akaende kaishi kwenye mazingira yake kama kawaida, ambapo binafsi mimi nilikuwa bado sijapafika kwamba anaishi nyumba ya nani, anaishi kwa mtaa gani. Basi baada ya kuishi tena pale na marafiki zake au wapendwa wake, ndipo tena akaanza kuona hali inabadilika badilika, na hatimaye kumtolea taarifa kwamba basi inawezekana hii hali basi labda ni taarifa ukoo wangu, na pengine hata kuanza kusogea nyumbani. Ndipo akapiga simu yeye mwenyewe kwa hiari yake, kampigia dada yangu. Baada ya kumpigia dada yangu na yeye akanipigia tena. Sasa nilikuwa nasumbua sumbua na miguu. Miguu huwa inanisumbua sana, hasa mguu wa kushoto. Na muda mrefu na mimi nasumbua sumbuka hivyo. Lakini pia hali hiyo ya nini ya taarifa hiyo, mimi basi nilitoa uzuru kwamba basi mchukuane wengine kwa kuwa tuko wengi, Tukamuone huyu mwenzetu. Alimchukua dadangu, alimchukua tena kaka yake ambaye ni mdogo wangu, wakaenda mpaka Dar es Salaam huko. Walifika Dar es Salaam huko, vile vile kuna mwanetu huko Dar es Salaam. Wakafika wakachukuana mpaka alipokuwa akiishi. Sija ulizia na wala kukuwa na shauku kwamba nijue ni eneo gani au mtaa gani hapo Dar es Salaam au wilaya gani. Mimi nilichokiona tu, nilipoona tu kwamba mwenzangu kaja, basi historia sana sana iliishia hapo.
Okay.
Hawakumkuta hali ya kawaida, ilikuwa sio nzuri.
Okay.
Basi walimuuliza nini alichowataka waje, walisema basi mimi nimeona afya yangu sio nzuri na nililazwa pale Muhimbili kapata nafuu kama nilivyoeleza. Basi cha kufanya walichukua muda tu wa kuunda safari ya kuja Mwanza. Kweli walimchukua usiku hiyo, wakaingia sehemu ya kunani kufanya maandalizi ya nini ya safari. Walilala, walitumia kama masaa 48 hivi. Safari ikawa imeiva ya kuanza safari ya kuja Mwanza. Na walifika Mwanza wakapokelewa hapa. Kesho yake aliyewapokea basi aliunda taratibu za kwenda kupata vipimo. Wakati huo mimi sikuweko huko. Nilikuwa na mimi nahangaika na miguu yangu. Basi matabibu walifanya kazi yao kama kawaida, walipima, lakini waligundua hiyo hali kwamba ugonjwa uliokuwa ukimsumbua figo zake zilikuwa zimefeli.
Okay.
Yani zimeharibika, hazina ule mwenendo wa kawaida wa kutoa nini sumu mwilini. Na kwa kuwa sasa wali nani hivyo, walidai kwamba basi hii hali si ya muda, kipindi kifupi, kwamba dokta hali hii imempata. Hapana. Hali fulani waliona kwamba hapana, imeanza pole pole na sasa hivi yuko kwenye hali ya juu sana. Kwa hiyo figo zake hazifanyi kazi inavyotakiwa. Nini cha kufanya? Basi sisi wanaukoo hatukuwa chini ya pengine kuona kwamba nini tufanye. Tulionelea tu kwamba swala hili tusonge mbele katika hali ya kuwa karibu na waganga wa kitaalamu. Kweli tulifanya hilo. Tumelifanya hilo kwa kuwatumia au kuitumia hospitali ya Bugando, tukiwa na mwanetu pia, naye ni daktari. Basi tukaingizwa pale, na baadaye na mimi nilipata nafuu kidogo, nikaenda. Baada ya kufika pale nilikuta mwenzangu kwa kweli yuko hali si ya kawaida ambayo tulikuwa tumeachana muda mrefu. Alikuwa amekonda. Basi ukimwangalia hata macho yake si yale ambayo nilikuwa nafahamu. Pamoja na kwamba mtu ukiwa mtu mzima macho huwa rangi yanabadilika badilika kidogo. Basi nikaanza kuwa naye pale, lakini niliona dokta kwa kweli ilikuwa hali sio nzuri. Siku chache kama baada ya wiki kama mbili hivi tena, basi alipata kanguvu kakuonesha kwamba anaweza akatembea, lakini si kutembea katika hali fulani ya nini ya kufika hata kuunda ugeni kwenda sehemu fulani. Hapana, ni katika hali tu ya kujimudu kwamba aende pengine kujisaidia au basi hata kujiogesha, lakini kusema kwamba Alikuwa amepata hali ya unafuu?
Yeah.
Hapana, haikuwa hivyo. Basi alipopata huo unafuu, basi dokta ilibidi tu kwamba sasa basi kwa kuwa nimesogea nyumbani bahati nzuri, basi nianze kuona jamaa na marafiki niliokuwa nao na vile vile pengine wana ukoo wangu. Basi tulimchukua tukamfikisha sehemu nyingi nyingi tulizofika mpaka makaburi ya wazazi wetu, sababu wazazi wetu walishafariki.
Okay.
Ni muda mrefu, mama zetu hawapo, wazazi wetu wote walikuwa watatu, baba zetu hao, lakini wote wameshakufa. Basi wote hao aliona makaburi yake kama kawaida.
Okay.
Basi baadaye akachagua eneo la mapumziko, ndio akachagua kwangu hapa kwa kaka yake.
Okay.
Basi nilimpokea na kuanza kuishi naye, lakini hata hivyo basi wanaukoo vile vile tukakaa na kuona kwamba tuendelee tu kuwa karibu na nani na hawa madaktari ili waendelee kutupa ushauri na pengine kuendelea kuona afya yake. Tulifanya hivyo, na kweli baada ya kufanya hivyo tulifanikiwa hilo jambo la kuwa karibu na madaktari akiwamo mwanetu na wengine. Walikuwa pengine napomalizika hata siku 4, 5 au 6, 7, basi huyu anaingia anatoka, huyu anaingia mwingine kuja kuona afya yake. Kwa wastani msaada alikuwa anaupata kwa kitabibu, alikuwa anaupata kama kawaida, na ilikuwa inaelekea elekea hali ya kuwa na kaunafuu.
Yeah.
Lakini kipindi hicho cha tarehe 22 tulishinda, ikaanza kuwa hali ya kubadilika badilika hivi. Basi na wengi sasa tukaanza kuwa tunatumiana taarifa taarifa hivyo, huyu anakuja huyu anaondoka. Lakini 23 ikaamkia, basi ikawa zaidi. Baada ya kuona zaidi, basi tulianza kufanya hili na lile. Daktari mmoja alikuja akawa amempa maji, kamwekea drip kwenye saa 4 za usiku. Saa 8 drip chupa kama 2 zilikuwa zimeisha, lakini mabadiliko hayakuweza kujionyesha. Ndipo pale kuamkia hiyo tarehe 23 kama sikosei, hali ikabadilika kuwa mbaya zaidi, na saa 3 na kitu hapo kama na nusu hivi, basi mwenzetu alituaga. Mwenyezi Mungu alichukua kiumbe chake. Basi tulikuwepo wengi wengi hapa, lakini basi tukaona kwamba nini cha kufanya hatuna hili la kufanya, sababu ni kitu kama cha kuangalia tu kwamba nini kimetokea. Sababu binadamu tumejengwa na Muumba mbingu na dunia, hatujawa na ujuzi wa kujijenga sisi, na tukapewa ujuzi tu kidogo wa labda kunyweshana dawa, ambao vile vile tupelekee tu kwamba basi ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, maana hata busara nazo zimetokana kwake pia. Basi mwenzetu tukaanza kuishi na maisha ya huzuni. Baadaye saa 9 tukaanza kutafakari tufanye nini, sababu tulipigwa bumbuazi. Hatukutegemea, sababu tulikuwa na furaha kubwa mwenzetu alikuwa na muda mrefu kuwa na sisi. Basi tulipomwona tulijawa na kwa kweli na sherehe ya kila mmoja, ingawa si ya kuonesha kwamba ana furaha ya aina gani, lakini kila mmoja alikuwa ana enjoy kufika kwake huyu daktari. Baadaye tulikamilisha wazo la kupeleka mochwari, tulipeleka Kahangala. Kahangala iko mkoa huu wa Mwanza, wilaya hii ya Magu, ni mashariki kidogo ni hapa nilipo. Basi tulienda kuhifadhi mwili wa marehemu, tukarudi.
Kuja kuunda tu mpango wa mwenzetu kumtafutia sehemu ya kukaa. Basi nalo lilifanyika, tukakaa na ndugu tukakamilisha. Basi tarehe 24 hiyo mazishi yalifanyika. Yalifanyika tukiwa kwenye uwanja huu, tukasindikizwa na jamaa na marafiki na wapendwa wengi sana waliokuwa hapa. Basi tulienda mpaka Mararo alikokuwa amezikwa babu yetu anaitwa Kidora, mzaa baba zetu. Basi mazishi tuliyamaliza kwenye saa 10 na kitu, tukarudi hapa wengine saa 11:30, wengine saa 12, sababu kama kilomita kama 3 hivi sehemu tuliompeleka, lakini maeneo haya ya kata ya Nyanguge. Kwa kifupi maelezo kama nini cha kujua labda Watanzania au wapendwa wake, kwa kweli ni hicho. Na vile vile tu basi tu kwa sasa tu labda kwa niaba ya familia hii, kwa niaba ya ukoo kwa ujumla, tupende tu kujua kwamba mwenzetu kama mnavyodai alikuwa mashuhuri, na sisi kweli tunaungana naye, kweli alikuwa mashuhuri na alikuwa mwema kwetu, alikuwa mpendwa wetu, alikuwa anapenda ukoo wake uishi kwa mapendo kama yeye alivyokuwa pengine akishirikiana na jamii. Maana hata ukoo wetu unapenda sana mambo ya ushirikiano. Napenda sana. Hatuna makuu, tunapenda kukaa vizuri na wenzetu. Kwa wastani walitufariji. Tulifarijika baada ya kuona watu wamejaa sana sana sana. Basi na sisi katupelekea kwamba tujue kwamba kumbe mwenzetu alikuwa amenani, ameenda mbali zaidi. Sababu hatukutegemea kama tutakuwa na watu wengi kiwango hicho. Watu walikuwa wengi sana. Na kwa wastani mimi na ndugu zangu hatukutegemea. Maana wengi hapa karibu robo tatu ya watu waliokuwa wamehudhuria hapa ni wengi hatuwafahamu. Wametokea wapi? Wana udugu kiwango gani na sisi, au marafiki kiwango gani na sisi? Ni hakuna. Lakini tukajua tu kwamba basi kumbe kama linalosema basi huyu alikuwa mashuhuri kweli. Na sisi tunakubaliana kwamba kweli alikuwa mashuhuri. Na pengine basi tuombe tu kwamba taifa basi tumepoteza ndugu yetu huyo Dr. Shika Louis Lunyalula, amepotea dunia hii ambayo ni ya wazi, ambayo ndio tunaonana onana hapa. Basi tuseme tu kwamba ukoo unawashukuru wote wa Tanzania, na pengine moyo wa namna hii basi kwa Watanzania basi tuendelee nao, sababu ndio jamii yetu inavyoishi, na ndio pengine tamaduni za Kiafrika ndio ziko hivyo. Tuna mapendo, tuna ushirikiano, mshikamano. Hata haya makuu ambayo hata yawe makuu kiwango gani, basi tunaona na katika hali ya kama ni zuri basi tunajipongeza, kama ni si jema la kuleta huzuni basi tunatiana faraja. Tuwaombe tu kwa kweli, tunashukuru sana huko kwa ujumla.
Na hapo unasema kwamba ilipita muda kidogo mmepotezana, kwa maana kwamba mlikuwa hamjaonana miaka mingi sana, mkaja kukutana kipindi ambapo tayari ana matatizo. Nini ambacho kilitokea ikafanya pengine mpotezane kwa muda huo mrefu?
Nashukuru sana. Kushukuru kwangu labda kuambatana tu kwamba bwana mdogo miaka ya nyuma alipata kwenda Ulaya, akaenda Urusi, anaenda kuchukua masomo ya udaktari akitokea mkoa wa Ruvuma, Songea mjini. Alikuwa pale hospitali ya mkoa kama medical assistant.
Alipata bahati hiyo akaenda Urusi akasoma miaka 7, lakini aliingia tena akamaliza. Lakini pia aliingia akamaliza. Sasa tu kwa kuwa tulikuwa mbali, hatukuelewi, hatukujua nini anakirudia rudia kukichukua, sababu kila intake unapoenda kusomea mambo haya ya uganga, pamoja na kwamba mimi si mganga, lakini unaenda kusomea kitu fulani, una specialize kitu fulani. Sasa hatukujua nini alifikia kiwango gani, lakini bwana mdogo alikuwa na kiwango cha juu sana kwenye fani ya mambo ya afya. Kiharaka haraka tu alikuwa ni dokta. Hatukujua sasa ni nini, yawezekana labda alikuwa profesa, huwezi ukajua sababu tulikuwa mbali, na hilo ndio lilimpelekea dokta akawa amebobea, na mpaka pengine mapendo yake yakawa makubwa sana kwa wale wenzetu, sababu sehemu ambayo pengine ukafanikiwa kupata bahati, yawezekana mapenzi ukasahau hata nyumbani. Hayo ni mapenzi tu ya namna tu mtu ulivyozaliwa, ni mpenda watu, kusaidiana na watu. Basi muda alio unani poteza kule ni mwingi sana, kwenye miaka karibu hata 40 akiwa kule.
Na wakati yuko mjini, moja ya kitu ambacho kilimpatia umaarufu zaidi ni baada ya kutangaza kwamba kuna nyumba zilikuwa zinauzwa, akasema atanunua na nini, naye akawa anaongea kwamba kuna fedha zake ambazo ziko Urusi hajazirejesha Tanzania. Nataka kufahamu aliwaambia yote haya wakati mmekutana sasa akiwa katika hali mbaya kama ndugu, pengine mnaweza kufuatilia kujua aliacha nini na vitu vingine.
Nashukuru sana. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba masuala hayo kidogo kidogo yanasemewa, yanasoma kwenye mambo ambayo kwa kweli unaweza kidogo usiyajue sana. Sababu moja, Ulaya ni mbali. Ulaya kwa kuwa ni mbali, mtu akienda kuyafanyia mambo yake Ulaya, yanakuwa kama hizo. Uwezo ukawa ukaelezwa moja kwa moja ukaamini au usiamini. Lakini sisi tu wana ukoo kwa kweli hayo yote ametujuza. Hiyo habari ya kwamba yeye huko Ulaya, pamoja na hivyo nilivyovieleza mwanzo, pia alifanya mambo ya biashara, ikampelekea biashara kufanikiwa sana mpaka kuunda makampuni kule. Hivyo dokta vile vile nalo hilo yawezekana lilimpelekea kujisikia mwanarusi zaidi. Basi akawa na pesa, pesa ikawa nyingi, lakini sisi hatuja tukasema sana wana ukoo, hatuja tukasema kwamba sisi tuwe waelezaji wakuu, sababu sio mali ya sisi. Alitafuta mwenyewe, anajua nini kiwango cha pesa alichokuwa nacho. Lakini ninachokielewa kwamba aliingia kwenye mambo ya biashara, na biashara hayo yalimwibua akawa na mapesa.
Na ameacha nini? Kwa sababu nakumbuka nimesikia hivyo kwamba ana mtoto, so kama kaka yake pengine utatuambia ameacha mtoto, watoto wangapi, na kama alikuwa na mke ama ni vitu vingine kama hivyo.
Kwa wastani bwana mdogo, mimi hapa nilipo kwa macho yangu mimi mwenyewe, anaye mtoto mmoja, alizaa na mama mmoja wa Kingoni hapo Songea mjini. Ni mama mzima sasa, ni mkubwa tu, kama kuzaa basi ana watoto wengi. Katika tembea yake basi siwezi nikajua, lakini Ulaya ni mapema tu hapa tulikuwa tukiongeongea wakati anajiwezea kuongea, alisema hakuacha mtoto. Sana sana yeye alivyokieleza Alijali sana sana mambo yake aliyokuwa akiyafanya. Masuala ya kuoa mwanamke na kujenga mji, hakuwa na hobi nayo. Hakuwa na hobi nayo.
Na kwa kumbukumbu yako labda ni miaka mingapi imekatika mpaka mlipokuja kuonana kipindi ambapo tayari anaumwa?
Mimi sana sana kuona naye mwisho ilikuwa 88. Ni kitu ni kaumbali kidogo. Mpaka kuja kufikia hii juzi kuja kuonana na kupata historia kama ninayoisema ya kuonana na matatizo yake. Ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu.
Kwa hiyo ni zaidi ya miaka mingi sana, kama tangia mwaka 88 mpaka 2020 kuna umbali mkubwa sana hapo katikati. Na mkawa muwasiliani ama mkawa mna mawasiliano yake kabisa?
Mawasiliano yalikatika. Tulikuwa tukiwasiliana kuanzia tu alipokuwa ameenda huko Ulaya, tulikuwa tunawasiliana kama kawaida, lakini ilifikia kutowasiliana tena, sababu namba zilizokuwa mimi nazifahamu na ukoo wangu kwa ujumla zilifika sehemu tulikuwa tunazitumia tunashindwa kumpata. Na kwa kuwa hayo mawasiliano pengine kama simu yangu hii, inawezekana nikafika sehemu labda nikapoteza au pengine nikabadili namba. Kwa kuwa ilikuwa ni miaka mingi sana, basi kwa matatizo kama haya basi tuliweza kupotezana tena kwenye mawasiliano, lakini hatukuwa na jingine baya, ilikuwa la kawaida tu.
Kwa hiyo ni kama zaidi ya miaka 30 tunasema hamjakutana.
Ni kama hivyo. Kitu kama hicho.
Na labda cha mwisho, DR-SHIKA alikuwa maarufu sana. Kipindi ambapo anaumwa kuna marafiki zake maarufu ambao kwa sababu alikuwa anafahamiana na wasanii na watu wengine mbalimbali ambao tumeona alikuwa wanamtumia kwenye biashara na nini. Kuna watu ambao walikuja kumsaidia enzi wakati amepata matatizo anaumwa na nini, ama ni nyinyi tu ndugu ambaye mlikuwa mnapambania hali yake ama afya yake?
Nashukuru. Mwandika habari, mimi nashukuru, lakini hilo sisi pengine tunaweza nikasema au nikawauzi hawa wapendwa wetu hawa. Wazalendo wenzetu kwa kweli mimi tu nashukuru kwamba waliishi vizuri na mpendo wetu marehemu. Lakini lile swala la kusema kwamba kuna mtu alijitokeza kuja pengine asaidie kitu fulani, hapana, sijaona. Na mpaka hata sasa hivi nilikuwa na shauku kwamba labda tumekuja kunyanyuliwa basi, sababu tumekuwa chini sasa. Mwenzetu ametuacha tukiwa mawazo mengi, na vile vile kihali ya uchumi basi tumedidimia kwa siku chache tulizokuwa tumeishi naye. Basi kwa kweli hatukuweza kupata mtu wa namna hiyo, hata mmoja wa kusema kwamba aje afanye nini hapa, isipokuwa sisi kwa sasa tunawashukuru tu. Hakuna kusema kwamba sisi tulaumu nini, sababu hii swala la kufa lenyewe lipo tu limejengeka. Ukimlaumu mtu basi wewe unafanya makosa, sababu hata wewe unayelaumu hujui kwamba utakufa kwa jinsi gani. Sana sana kufa tu kwa mapendo ili Mungu akupokee. Usife katika hali ya kuonesha hali pengine ya kusingizia watu, kusababisha kumesababishwa na nini, na pengine hata mpaka kupelekea kwamba mwenzetu karogwa. Yale si hayaleti mapendo yale. Yanaleta mgawanyiko. Sisi hatungependa. Basi labda hilo si la kusema hivi sana.
Okay, sawa mzee, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ulionipa, na nimefurahi vile vile kuja hapa, ingawa nimekuja kipindi ambapo tayari kuna majonzi, naona bado msiba unaendelea, na niseme pole kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Nashukuru. Bwana Chris, nashukuru sana. Na wale uliotangulia nao nawashukuru sana. Na poleni kwa safari hii ya kuja mpaka hapa kata ya Nyanguge, tarafa ya Kahangara, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Huko Dar es Salaam sijui mlianza lini sijui safari. Maana naona gari yako ndogo.
Tangu juzi.
Ilihimili, haijawaka moto.
Ulikuwa unafika unapumzika sehemu. Tuendelee sasa maisha sasa ya kusonga soga tu kama kawaida.
Sawa sawa.
Eti bwana.
Okay, mimi naitwa Chris Favors. Kama nilivyokueleza hapa ni Nyanguge, wilaya ya Magu. Nilikuja hapa kutembelea familia ya DR-SHIKA. Kama unavyofahamu tarehe 23 ndo alipopoteza maisha ama alifariki dunia. Na umemsikia vizuri kaka yake akieleza hapa kuhusiana na familia, lakini mambo mengine mengi sana kumhusu DR-SHIKA ambayo pengine ulikuwa uyafahamu. Mimi naitwa Chris Favors, hii ni SNS. Asante kwa muda wako.